Matatizo mengi yanayowasumbua watu yanatokana na nguvu za giza, na ndiyo maana vitu vibaya au masaibu mabaya yanayowapata watu, uchawi, majini, zinaitwa nguvu za giza. Zimekuwa nguvu za giza kwa sababu giza ni usiku, ni ile hali ya kuto kuonekana. Kwa hiyo mtu anapoingiwa na vitu vibaya, huyu mtu anakuwa haonekani, hathaminiki, hana ile jamii kumheshimu, anakuwa ni mtu inferior kabisa, hata kama huyo mtu alikuwa superior, hata kama huyo mtu alikuwa katika mazingira fulani mazuri katika maisha yake.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wangu, kwa majina anaitwa Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation, kituo ambacho kinasimamia ama taasisi ambayo inasimamia vituo vya dua ambayo makao makuu yake yako hapa jijini Dar es Salaam katika wilaya Ilala, eneo la Ilala Bungoni, maarufu kabisa eneo la Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Niko hapa kukupa taarifa muhimu ya mambo makubwa mawili, na ningependa wewe mtazamaji wangu kwa heshima kubwa na taadhima yape nafasi maneno haya kuyasikiliza, huenda yakawa ndiyo maneno yanayoweza kubadili maisha yako katika siku za sasa na kuelekea huko mbele katika kipande chako cha uhai ulichokibakiza duniani. Tupo katika mwezi wa Dhulqaada, tunaelekea katika mwezi wa Dhulhijja. Tupo katika mwezi wa Dhulqaada na tunaelekea katika mwezi wa Dhulhijja. Katika kalenda ya Kiislamu tunaelekea katika mwezi wa mfunguo tatu ambao ndio mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu. Ndio mwezi wa 12 unaokamilisha kalenda ya miezi 12 katika kalenda ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, inna indata shuhuri inda Allahi ithna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ardha minha arba'atun hurumun dhalika dinil qayyim. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, inna indata shuhuri inda Allah, idadi ya hesabu ya miezi ya mwaka mbele ya Mwenyezi Mungu ithna ashara shahran, ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ardha, tangu siku Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atum hurumun, hii ni katika hii miezi 12 kuna miezi minne iliyo mitukufu. Dhalika dinil qayyim, na hii ndiyo dini au njia ya utaratibu wa ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameuweka ukiwa umenyooka. Kwa hiyo Qur'ani inatufundisha kwamba mwaka una miezi 12 na hii miezi inafuata kalenda ya muandamo, yani kuandama kwa mwezi na kuzama kwa mwezi. Kalenda hii inafuata muandamo wa mwezi, na ndiyo maana kalenda hii katika kanuni siku inaanza usiku inamalizikia mchana, na ndo kanuni ya kalenda zote. Siku inaanza usiku kwa maana jua linapozama, halafu inamalizia asubuhi wakati jua linapochomoza. Kwa hiyo katika kalenda ya Kiislamu adhana ya magharibi ile ya kuzama kwa jua inapoadhiniwa tu ile tayari siku imeshakwisha, naamini imeshaanza, na hapo mnakuwa siku mpya, na sio saa 6:01 usiku. Na hata maandiko matakatifu ya Biblia yanakubali hilo. Ukisoma katika Mwanzo 1:1-5 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru. Akaiona ya kuwa nuru ni njema, akaitenga nuru na giza, akaita nuru mchana, akaita giza usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Zingatia hicho kipande. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Maana yake baada tu ya jua kuzama, hiyo ndo ikawa jioni siku, alafu ikawa asubuhi jua baada ya kuchomoza. Kwa hiyo siku inaanza usiku. Na usiku una mambo mengi sana.
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, waja'alna lailan libasa, Mwenyezi Mungu ameujalia usiku kuwa nguo ya kujifunika. Libasa ni kama shuka, mtu aliyejifunika gubigubi. Kwa hiyo waja'alna lailan libasa, Mwenyezi Mungu ameujalia usiku kuwa vazi. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema usiku kuwa vazi lililofunika? Kwa sababu usiku unaficha mambo mengi. Usiku unaficha mambo mengi. Kuharibika kwa mambo mengi duniani kunafanywa usiku, na kufanikiwa kwa mambo mengi duniani kunafanywa usiku. Na ndiyo maana katika mafundisho ya Kiislamu, moja ya ibada bora ukitoa za faradhi, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema ubora wa mwanadamu upo katika kisimamo cha usiku, yani qiyamu laili, kisimamo cha usiku. Yani Muislamu bora katika Uislamu ni yule anayetumia usiku, watu wamelala, yeye akaamka akamwambia Mwenyezi Mungu shida zake. Kwa nini? Kwa sababu hapo kuna ubora. Hapo ukifanya jambo lina majibu, ukifanya kheri inajibiwa, ukifanya shari inajibiwa, kwa sababu wakati huo milango iko wazi, na mwanadamu amepewa mwenyewe khiali, ima shakiran wa ima kafura, ima shukuru au akufuru. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka muda huu kuwa na siri kubwa sana katika kujibiwa mambo ya watu. Lakini usiku huu huu huenda mbio wa usiku wanautumia kuharibu. Yaani uchawi mwingi unafanywa nyakati za usiku, mabaya mengi yanafanywa wakati wa usiku, kazi nyingi za wanga zinafanywa nyakati za usiku. Watu usiku wanavishwa, na hata mtu anaponuiwa kufanyiwa baya, labda mtu kachukua miti au kachukua vitu fulani kavichanganya, anapotia nia kumuharibu mtu, ima katika kazi, ima katika biashara, au katika kilimo, au katika ufugaji, au katika mapenzi, au katika afya, nini anachosema? Atanuia kisha atasema nataka fulani bini fulani aharibikiwe mambo yake, awe na kiza kama usiku, awe na giza kama usiku. Nini maana yake? Yaani usiku ni kitu ambacho hakionekani. Hata ndugu yako ukiwa anakuja lazima utamuuliza nani unayekuja huko mbele, maanake huo haonekani. Kwa hiyo mtu anaporogwa, anapofanyiwa hasadi, anapotumiwa jini mchafu, anatumiwa na kutiliwa nia ya kuharibiwa kwa nyakati za usiku. Yani kama vile kiza cha usiku ndiyo huyo mtu anatakiwa awe, na huyo mtu apate kuharibika kama unavyokuwa usiku. Sasa nyakati za usiku zina siri nyingi sana, na mimi binafsi nimepata fursa ya kujifunza mengi. Watu wengi wana shida, watu wengi wana matatizo. Ukiangalia matatizo mengi yanayowasumbua watu yanatokana na nguvu za giza, na ndiyo maana vitu vibaya au masaibu mabaya yanayowapata watu, uchawi, majini, zinaitwa nguvu za giza. Zimekuwa nguvu za giza kwa sababu giza ni usiku, ni ile hali ya kuto kuonekana. Kwa hiyo mtu anapoingiwa na vitu vibaya, huyu mtu anakuwa haonekani, hathaminiki, hana ile jamii kumheshimu, anakuwa ni mtu inferior kabisa, hata kama huyo mtu alikuwa superior, hata kama huyo mtu alikuwa katika mazingira fulani mazuri katika maisha yake. Sasa usiku una siri nyingi sana. Kutokana na haya niliyoyaeleza na mengine nitakayoyaeleza mbele kidogo, niombe tu Jamali, naomba uniletee karatasi yangu ile ya maelezo ya ile. Katika vitu ambavyo ningependa nivieleze, nini tunataka kumsaidia mtu. Tumepanga taasisi ya Islah Islamic Foundation, tumepanga tukio kubwa la aina yake, na yatakuwa mawili. Matukio haya yatakuwa mawili ambayo yote yatakwenda kwenye kipindi kinachokaribiana karibiana. Tukio la kwanza, tunakusudia kufanya dua kubwa ya aina yake, dua ya kufungua vifungo na mitego ya majini wachafu. Dua ya kufungua vifungo na mitego ya majini wachafu ambayo watu imewapata, Ikawaharibia kazi zao, ikawaharibia biashara zao, ikawaharibia ufugaji wao, ikawaharibia kilimo chao, ikawaharibia ndoa zao, ikawaharibia afya zao. Yani kuna watu leo mambo yao yamekuwa mabaya kupitiliza kwa sababu ya mitego inayosababishwa na majini wachafu ambayo imezalisha nguvu za giza iliyokwenda kufunga milango ya mafanikio. Mtu anaweza kuwa na maradhi tu, mtu anaweza kuwa ndoa haidumu, mtu inaweza kuwa uchumba haukubali, yani anapata mchumba leo, kesho kamwacha, hana sababu, mwingine haolewi. Yani nafikia mahala binti anapanga barua za uchumba kwenye kabati zinakuwa nyingi kuliko kanga na pia zake za nguo. Yani huyu kachumbia kamwacha kambwaga, huyu kachumbia kamwacha kambwaga, huyu kachumbia kamwacha kambwaga. Hii ni matatizo, ni nguvu za giza, ni mitego ya sheitani iliyotengenezwa na majini wachafu ambao ni wafuasi wakuu wa kiongozi wa majini walioasi Mwenyezi Mungu katika dunia anayeitwa Ibilisi. Hizi timu zake, hawa familia yake wako kazini kila siku kupita katika nyumba kwa nyumba, kupita katika kaya kwa kaya, kuhakikisha watoto kwa wakubwa ya kwao yanaharibika. Ya kwao yanaharibika. Na hapa vitaharibika ima ndoa yako itaharibika, ima biashara yako utaharibikiwa, ima kilimo chako utaharibikiwa, labda ufugaji wako utaharibikiwa, afya yako utaharibikiwa, mahusiano na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Haya yote haya yanafanywa na masheitani wa kijini, ambayo sisi kwa kawaida tunakwenda kukusaidia wewe mwenye matatizo, tukufungue kutoka katika hii minyororo yenye madhara makubwa katika maisha yako. Sasa vipi unaweza ukajijua?